Ndani kuna makaburi matatu. Kaburi la kwanza ni la Likombe Merere, kaburi la pili Mgandirwa Merere na kaburi la tatu Alfeo Merere, ambayo kwangu mimi ni baba huyu wa mwisho ambaye amezikwa mwaka 1988. Yeah. Kwa hiyo na humu pia kuna makaburi mawili. Kaburi lile nipo moja, lakini kaburi la pili ni ile kaburi la kuhamisha, na maana tulihamisha huyo Towera Mahamba kutoka Utengule Usongwe kumleta hapa ili shughuli zetu zisiwe mbali. Kwa hiyo tunapofanya matambiko yote, kwa hiyo tunatumia hapa. Lakini aliyozikwa halisia ni Chifu Mtenjera, ndio yeye yupo humu. Lakini huyu mwingine kama mnavyoona tumetengeneza hapa, na maana huyu naye ndio tunatambika kupitia hapa. Wakati wanaanza utaratibu wa kuzika mle, walikuwa hawajajitengenezea mazingira kwamba huyu azikwe wapi, huyu azikwe wapi. Kwa hiyo huyu alitangulia zaidi, kwa hiyo wakawa wamemjengea hapa. Utaratibu wa mle ndani, ina maana mzee Alfeo baada ya kuona kwamba hawa nayo nani mwishoni, basi akawa amejengea hiyo nyumba kwamba ni afadhali wawe ndani. Lakini na huku pia akaona hapana, ni afadhali wawe ndani. Kwa hiyo akawa amejenga hii kabla ya kuanzisha utaratibu wa kuwazika machifu sehemu moja.
Tunaona makaburi mengine ya kina Merere lakini yako nje. Hayo labda utaratibu huko.
Yani kwa maana ya kwamba wewe kama sio chifu lakini ni familia ya Merere, haya ndio mazingira ya mazishi. Mazishi kwa maana ya kwamba hapa huna dini, huna nini, utazikwa hapa. Lakini kama una dini, kwa mfano Uislamu, hapa mbele kuna kiwanja cha mazishi ya Kiislamu. Lakini kwenye mti hilo kubwa hapa ambapo tunapaona hapo ni mazishi ya Wakristo. Kwenye maeneo haya nipo kwenye maeneo ya jengo la Chifu Merere la wakati huo tangia 1896. Kwa hiyo jengo lenyewe hali halisi lilionayo ndo hii, limeisha. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali, majengo haya yana mifuko yake, kama inawezekana wakatusaidia kuyakarabati majengo haya. Ni majengo ya historia, bado yana watu wao ambao wanaabudu maeneo haya. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana serikali, kama inawezekana kuyakarabati haya majengo, basi watusaidie yakarabatiwa haya majengo, kwa sababu ni majengo ya kihistoria. Hapa ndo hayo walipozikwa machifu. Kama mnavyoona hiyo nyumba hiyo hapo ni makaburi ya machifu wote waliopita kwenye nafasi hii, lakini nyingine hii hapa. Kwa kweli hali si salama sana kwa majengo haya, yameshafikia umri, yamechoka kwa kweli. Tulikuwa tunaiomba sana serikali tusaidie, na Mheshimiwa Samia yeye ni chifu. Kwa hiyo nilikuwa namuomba anapoona hizi taarifa, kwa kweli hao wanatusaidia. Maeneo haya watu wanaabudu, Wasangu hapa ndo sehemu yao wanapoabudu kila kitu. Mambo yetu yote tumezungumza, mambo ya Ihefu na nini, kule alizikwa chifu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo nako kule kuna umuhimu wake, lakini bado serikali inatujali, inaturuhusu tunaingia, tunafanya mambo yetu, tunatoka. Lakini sehemu halisi ndo hapa. Hapa ndo wanatakiwa watusaidie zaidi.
Okay, labda wewe.
Mimi mpaka saizi ni chifu wa saba. Yaani amekufa chifu wa mwisho ambaye nimembadili mimi, na maana ni 1988. Baada ya hapo huyo ndio alikuwa ni baba yangu. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeingia mimi. Lakini nilikuwa na umri mdogo, lakini saizi najiona kabisa kwamba ni mtu mzima. Kwa hiyo nimeenda na nyakati hizi zote nikawa na nafasi hii tunatekeleza mambo ya mila na tamaduni. Kwa hiyo tunaendelea hivyo. Kwa hiyo na hili jengo kwa kweli nilikuwa naomba sana kwamba serikali kama inaona itusaidie kama mlivyoliona. Towera Mahamba ambayo huyo ndo yupo Ihefu. Lakini wa pili ni huyu ambaye amezikwa Utengule Usongwe. Utengule Usongwe. Yeye ni Towera Mahamba huyu wa huku, huyu wa Ihefu ni huyu huku ni Muhawanga wa kwanza, lakini wa pili ni Towera Mahamba ambaye ni wa Utengule Usongwe. Lakini wa tatu ni Mgandirwa, wa nne Pambaru, huyo wa nne, wa tano Mtenjera, wa sita Alfeo, lakini wa saba ndo mimi.
Kwa jengo hili aliyojenga kwanza ni Chifu Mgandirwa. Huyo Mgandirwa ndo alikuwa, haya ilikuwa ni makazi. Alikuwa makazi na wake zake wote alikuwa anakaa nao hapa. Yalikuwa ni kama makazi. Lakini sehemu ya matambiko ndo hiyo. Yeah. Chifu aliyoishi kwenye jengo hili alikuwa na wanawake 14, lakini mpaka anapofariki yeye watoto walikuwa 72, ambaye ni ndugu zangu mimi tunaotoka pamoja na mimi. Mpaka saizi watoto waliobaki zaidi ya 42 ndio tumebaki.
Jina langu naitwa Mohamed Mfumburwa, ni mjumbe wa chifu na ni mshauri wa chifu tangu enzi hizo. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mfumburwa ambaye kwa mjumbe wa chifu. Kwa hiyo nimerithishwa historia ya chifu. Kwa hiyo historia ya chifu naifahamu vizuri kwa sehemu, na kwamba jengo hili tungeiomba serikali tusaidie tumuheshimishe chifu, kwa sababu likifa hili jengo maana historia ya bonde hili inakufa. Kwa hiyo kwamba serikali itusaidie ione umuhimu wa hili jengo, kwa sababu tunaona majengo mengine yameshaingizwa kwenye historia. Kwa mfano majengo ya chifu mkoa wa Iringa, yale majengo kumbukumbu zake ziko mle ndani. Sisi kumbukumbu zetu tumetunza nyumbani baada ya kutunza kwenye hili jengo. Kwa hiyo tunaomba ili mila yetu isipotee, tunaomba serikali itusaidie, na najua serikali ina uwezo, inaweza kwenye majengo mengine ambayo hata maana haina. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwenye jengo, sababu jengo lina muhimu sana kwenye bonde hili. Kwa hiyo maombi yangu kwa Mheshimiwa Rais, yeye ni mdau namba moja kwenye jengo hili, lakini wadau wengine ni wasaidizi wake kama makamu wa rais, kama na waziri mkuu ni wadau. Kwa hiyo tunaomba watusaidie kutusaidia kujenga hili jengo, kwa sababu hatuna mahali pa kuabudia kama ulivyoona waandishi wa habari, pako wazi. Serikali tutumie ramani ile ile ya kwanza ya jengo lilivyokuwa, labda ramani tunayo.
Jina langu naitwa Ibrahim Mwaralila. Mimi ni katibu wa baraza la chifu Merere wilaya ya Mbarali. Jengo hili limejengwa mwaka 1896, kabla hata sisi pengine hatupo au pengine hata baba zetu hawapo. Kwanza utawala huu umezunguka sana. Ulianzia hapa panaitwa sehemu moja Uleling'ombe hapo. Sasa baada ya vita za kikabila, huyo mtawala wa kwanza aliweza kukimbia kwenda mpaka kwa Ihefu. Alivyotoka kwenda Ihefu kule, bado wale watu wakawa bado wanamfuatilia. Huyo mtawala wa kwanza akawa amefariki, amebaki mtoto. Mtoto na ndio huyo Merere mwenyewe, na ndio akawa anakimbia akapita njia ya Tabora, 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 Tabora mpaka Mbeya. Mbeya kaingia Mbalizi kule Utengule Usongwe. Pale alikaa kwa muda na alijenga ngome pale. Vilivyokwisha vile vita vya ukabila, Merere aliweza kugeuka tena kurudi huku kwake alikotoka. Merere alirudi na kundi lake mpaka huku, na ndio alikuja kafikia hapa mahala tulipo, yeye na kundi lake, na wengine alikuwa na watawanya na wacha wengine Ubaruku, wengine Rujewa, wengine Ruiwa, wengine Ukwaheli, wengine Msangaji, kwamba wale watu wakee kule. Na kwa bahati nzuri wengine alikuwa anaweka kwenye mipaka. Kwa mfano nilivyotamka muda kwamba kuna sisi tumepaka na Iringa, alikuwa anaweka karibu ya Iringa kule, tuseme pale nani hapa ile Mbura ile ilikuwa ni nchi ya huko. Alivyoweka kule, Merere alikuja kukaa hapa kwa muda mrefu. Huyo Merere aliyetoka kule akawa amefariki, kama alivyotamka chifu kwamba alikuwa ni chifu Pambaro, alikuwa ni chifu Toera Mahamba, na ndio aliweza kumbadilisha mwanae Pambaro. Pambaro alitawala kwa muda mrefu, naye akawa anatoweka na kufa. Akambadilisha chifu alibadili wenyeji. Unajua kulikuwa na vipimo, wakamchukua bwana mmoja anaitwa Tunduhwago. Yule bwana utawala ulimshinda, wanavyosema wazee walisema alikaa karibu miaka 3, utawala ukamshinda, wakawa wanamtoa, na ndio anakuja kubadilishwa Mtenjera.
Mtenjera tunavyosikia historia ya wazee wanasema alikaa zaidi ya miaka 38 katika mji huu, na ndio mwenye kaburi lile mlioliona pale. Yule bwana alivyokufa Mtenjera, ikalazimika ambadilishe Mkanuoga, na ndio babu wa huyu bwana, na ndio amesema yuko kwenye nyumba ile. Mkanuoga wakati huo kijana wake akiwa bado mdogo, huyo Alfeo Merere akisoma. Kwa bahati nzuri alivyokufa Mkanuoga, basi wazee walikaa na kufikiria wakasema, hapana, huyu Mkanuoga mbona ana mtoto, na ndio walimchukua Alfeo Merere kumpa utawala wa hapa. Ametawala wakati wa mkoloni huo, ametawala. Baada ya uhuru utawala ukawa umekwisha, waliachishwa madaraka ya kiserikali, akabaki mtawala wa kimila na tamaduni zetu za sisi Wasangu. Alivyobaki na tamaduni za mila na za Wasangu, huyo bwana amekaa ametawala we. Kwa bahati nzuri akawa nafariki. Alivyofariki Wasangu akasema hapana, mbona ameacha watoto? Na ndio tukawa tunamchukua huyu bwana sasa hivi tuliokuwa naye sasa anaitwa Sarehe Merere, na ndio ametushikilia mpaka sasa kuwa na lengo lake kuitengeneza ghorofa Chifu Merere ilikuwa sababu akiwa juu ni rahisi yeye kuona maadui kama wanakuja kuliko kama atakuwa hapa chini. Sasa alivyokuja kufa huyo nani Alfea, na ndio aliweza kuliboresha zaidi ile jengo, kapiga bati, kalipiga lipo na kila kitu, ikawa limekufa. Alivyokufa Chifu Alfea, na ndio likabaki halina mkazi hapa. Huyu bwana naye alikuwa kwa kweli alikuwa bado ni kijana mdogo, na ndio kama amejijengea pale, na ndio anapoishi pale. Hili ndio limeweza kubomoka hivi mpaka mlikuta hali iko namna hii. Lakini Wasangu hii na ndio ngome yetu. Sasa tunaomba waziri wa utamaduni, najua sehemu zingine wenzetu wanaboreshwa, tunaomba wajaribu kutusaidia hili jengo kuweza kuliinua na kuipa sifa ya Usangu. Nakumbuka juzi alivyokuja mama yetu Samia, mimi nilikuwa ni mmoja, nilikuwa nimekwenda pale Mbeya kwenye kile kikao cha Samia. Nakumbuka chifu wetu jirani pale mzee Mwashinga aliomba hifadhi ya msitu wake. Nafikiri alijibiwa vizuri kwamba jamani, naomba sasa hivi yule bwana mkamtengenezee uzio huko. Na sisi kama Wasangu tunaomba serikali tuangalie kuhusu hili jengo. Inaitwa Utengule Usangu sababu ya kabila ya sisi Wasangu, kwa sababu huu ndio ulikuwa mji wa sisi Wasangu. Utengule maana yake Msangu alijieleza hivi, hapa pana watengua. Mtu atakija kuingia mji huu panamtengua, hatoki tena. Na ndio akasema hapa Utengule, hatoki tena huu mji. Kwa tuseme labda dunia inaumba hapa. Hiyo yote Ubaruku wapi, Rujewa wapi, makao makuu ya Wasangu ni hapa hapa. Hapa na ndio yuko chifu mkuu. Hao wengine Rujewa ni masabchifu, Ruiwa ni sabchifu, Madibira ni sabchifu, Chosi ni sabchifu. Huko wapi Msangaji alikuwa sabchifu, lakini chifu mkuu wao alikuwa ni huyu Chifu Merere mji huu.
Moja One City Barber Shop Spa ni barber shop mpya kubwa na ya kisasa jijini Mbeya, ya kike na ya kiume, yenye full kiyoyozi na kutoa huduma za mitindo yote ya kunyoa nywele, scrubbing, massage, hair dry, color na weaves. Pia tunatoa huduma za kupamba maharusi, kufanya makeup, kupaka rangi kucha, pedicure na manicure na kusuka nywele aina zote. Vifaa vyake ni bora na vya kisasa. Bei zetu ni nafuu kwa watu wa aina zote. Tupo Iyunga jijini Mbeya, barabara ya Lumbila uelekeo magharibi, kupitia station ya Tazara, barabara kuu ya Tanzania Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari za simu 0752668002 au kwa barua pepe 11lodge20@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter 11_lodge. Karibu Moja One City Barber Shop Spa kwa huduma bora na za kisasa.